Sijanipatia. Nakwambia utatoa hela yangu. Utatoa hela yangu nakwambia. Yaani wewe bado mimi hujanijua vizuri. Yaani kunipiga unipige, kunizalisha unizalishe na bado hela yako nikupe. Nakwambiaje? Hii haki ya kwako, lakini kwa stahili haki utakosa. Na wewe nakupiga. Nakwambiaje? Wewe bado hujanijua vizuri. Hichi kijiji kizima watu wananijua. Kasoro wewe, sijui umechelewa wapi. Nakwambiaje? Nakudunda na pesa yako sikupi. Nenda kokote kashtaki. Mimi ndo mimi, mimi ndo Babla. Hapa unipige na hela yangu utatoa. Kama ushaanza kudhulumu hao watu wangetoa wengine. Nakwambia hela yangu na miezi mitatu. Kama uzao kudhulumu huko huko. Nakwambia mimi nakupiga mjinga.
Whisper mpenzi wangu, naomba usihuzunike. Nimesikia kila kitu alichokiongea binti yangu Mima. Nakuomba mpenzi wangu usihuzunike Whisper. Wewe ndio faraja yangu. Na alafu tuna mambo mengi sana mimi na wewe tuliyopanga kuhusu mziki wako. Unajua unavyoniimbia napata furaha sana ndani ya moyo wangu. Moyo wangu unakuwa una amani. Nakuomba mpenzi wangu usihuzunike. Mimi ndo kila kitu kwako. Mimi ndo usingizi wako. Mimi ndo maisha yako. Mimi ndo pumzi yako. Raha zote mimi ndo nitakaye kukupa kipenzi changu. Usimsikize yule, ni mtoto mdogo sana. Nipo kwa ajili yako. Nakuomba kipenzi changu. Whisper, twende ndani.
Tutakuja kufa na hii mikopo jamani.
Mimi si nilikwambia hii mikopo itakuja tuendeshe mpaka mwisho wa siku utakuja kukata roho. Tuendelee na mikopo yetu. Si ndio umeataka?
Hivi wewe leo unaanza kunilaumu mimi? Kwanza usinitibue. Hiyo mikopo si ndio tusaidia humu ndani? Tunalipa kodi, tunalipa hela ya maji. Inatusaidia sisi tunavaa, wazazi wetu huko mikoani tunawatumia pesa. Alafu leo unaanza kunichamba mimi. Kweli?
Hebu nikapike mimi nile.
Ukapike? Una muda wa kupika tena sasa hivi? Kama katoka mmoja huko kuna kuelekea sasa atakuja watatu. Yaani hapa cha msingi tuondoke tu tukale barabarani. Upo dada? Tukaangalia kama ni chipsi, ni supu, tutajua huko mbele kwa mbele.
Mlango haraka haraka. We, aja amepita huko tupitie huko. Eh?
Babla. Sitaki shikamo. Nakwambia sitaki shikamo. Hivi nikuulize Babla, eh? Ile makuta ulikia kubeba ulisikia sasa bali nionga hayo? Tulisikilizana uniambie kwa ile siku tulisikilizana nini juu ya ile makuta? Sasa sikiliza nikwambie Babla, mie makuta yangu ya mie Anelka bakula kidada. Unasikia? Njoo mimi nakwambia mimi makuta yangu hivi niko nakwambia hii
The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Vipi tena? Mbona umekata simu? Ni nani huyo?
Atakuwa nani zaidi ya Anelka? Anapiga kelele, anaongea sana kaka meza memory card bwana. Mikopo mikopo na kudai na kudai. Utasema mimi ndo wa kwanza kudaiwa hapa Tanzania. Sijui yupoje. Sembuse nchi yenyewe tu inadaiwa. Sembuse mie nimekuwa nani? Yaani kama hivi ananitibua, atasubiri sana.
Yaani atasubiri sana kabisa kunidai. Atasugua benchi nakwambia.
Na wewe shoga yangu, biashara yako unafanya kila siku. Basi chukua hata kidogo hiyo pesa mpunguzie deni lake.
Yaani hivi nilivyo sina hela sentibu kabisa. Na kwanza sitegemee kupata leo wala kesho. Yaani hapa atasota. Kwanza hapa nilipo njaa inaniuma hatari. Tuondoke magengeni tukale.
Shoga yangu, tupike wenyewe sasa hivi kupitia mikono yetu na sio kila siku tegemea magengeni. Tutaenda magengeni mpaka lini? Na watu wenyewe tunadaiwa. Hela zote tunamalizia huko magengeni.
Hivi unachokiongea nakisikia kweli? Eti tukae hapa tuanze kupika. Tuje tukamatwe. Kutwa kucha tunagongewa hodi hapa. Hivi unajisikia raha eh? Aka mwenzangu kama unapika wewe pika, mimi naondoka. Upo dada?
Ah, basi twende tukale.
Usinitolee macho mie muone kwanza.
Tuondoke.
Aifyotolole nini mimi natoka mkongene na ntuma tuzungu mnakuwaka. Mimi natoka mkongene ntonyambia namba inapiga haipatikani saa hizi tena. Ha? Hivi Babla ananichukuliaje kwanza mimi? Alafu mbona kuko bengine banapenda kucheza na moto? Yaani unaona moto kabisa unaipima kwa kama itanilunguza wala hapana.
Unajua ushanimisi. Maana umeongea sana. Nipe jambo lako la mwisho. Wapi? Basi sawa. Nakuja sasa hivi mpenzi wangu. Haya poa.
Mke wangu. Mke wangu, unaenda wapi?
Natoka.
Unatoka unaenda wapi na wakati hujaniaga?
Unachekesha kweli. Nikwage kama nani? Wewe ni babangu. Wewe ni mamangu. Au wewe ni babu yangu?
Mke wangu, dhamana ya maisha yako wewe ninayo mimi. Kwa hiyo una haki ya kuniaga.
Unachekesha kweli. Una dhamana yangu mimi nyumba au gari? Mbona unaongea mambo ambayo hayaeleweki? Nikuage wewe umekuwa babangu au mamangu?
Hivi mke wangu, ni majibu gani unanijibu haya?
Unajua saa zingine mtu anaweza akajibiwa majibu kutokana na maswali yake anayouliza. Kwa hiyo usishtuke sana.
Sawa mke wangu, samahani basi, naomba unisamehe.
Hayo ndo maneno bwana. Mimi nimekusamehe ila siku nyingine usije ukarudia tena.
Asante mke wangu. Ila muda gani utarudi?
Kwenye kurudi kuna uwezekano wa kurudi au nisirudi. Kwa sielewi nitarudi saa ngapi.
Mama sawa, tumekuelewa. Umezungumza sana lakini walau hata upumzike kidogo.
Kwani nimekuja kukaa mimi hapa? Nimekuja kufuata kodi yangu. Nahitaji pesa yangu. Kila nikija milango mmefunga. Kila nikija milango mmefunga. He? Nataka hela yangu.
Mama, tumekuelewa. Tunaomba utupe wiki hii moja tu. Hela yako tutakuja kukupa mamangu.
Sitoi wiki moja. Nawapa masaa tu. Nahitaji pesa yangu. Nahitaji pesa yangu.
Mama, tuone hata huruma. Kiukweli sasa hivi hali imekuwa ngumu sana. Utafutaji wa pesa umekuwa mgumu. Wala wiki moja hiyo tunaweza tukapata hiyo pesa na tukakuletea.
Hii nyumba babani hamjanisaidia tofali, hamjanisaidia mchanga, hamjanisaidia kiwanja. Mmenielewa vizuri? Nahitaji pesa yangu na siwezi kutoa wiki moja, napa masaa tu.
Basi mpenzi wangu, basi. Basi wasikuchoshe hao. Unajua itakiwa uchoke. Afu nyinyi mabinti mmepewa muda wote, kwani msitoe pesa? Eti mpenzi wangu, umewapa muda gani hao?
Nimewapa masaa tu.
Sasa nisikilizeni. Iko hivi, tunawapa wiki moja. Sawa? Mpenzi wangu, naomba tuwape wiki moja.
Nisikilizeni, nikirudi tena hapa, toa takataka zote nje, msiniletee kunguni kwenye nyumba yangu. Mmenielewa nyie? Nipo na Mahabuba na mna bahati, kipenzi changu baba mwenye nyumba ndo amezungumza, la sivyo Wote mngetoka muda huu. Tuondoke.
Shoga yangu. Hivi yule si ni kijana mdogo yule? Ina maana kaamua kuingia katika kitanzi cha yule mama. Na ile midevu. Ina maana yule mama anampa rutuba, si ndio eh? Ila shoga yangu mimi nimepata wazo. Nahitaji nimvute aingie katika kitanzi changu. Ili shoga yangu hapa ndani tuishi bure. Ikiwezekana tusilipe kodi na ikiwezekana hii nyumba tuachie sisi kabisa.
Shoga yangu, utaweza kweli? Maana yule kijana kashaingia kwenye kitanzi cha huba cha yule mama.
Shoga yangu, wewe nadhani bado unijui. Mimi nikiamua langu, nikimvuta katika 18, akija katika kitanzi changu mimi, hawezi kutoka abadani. Yaani mimi sinaga show mbovu, nikimweka hapa habanduki. Yaani natega ndoano taratibu, akijaa kaisha. Yaani niamini mimi, sinaga show mbovu mjini hapa. Wewe mwenyewe unanikubali? Sijawahi kufeli katika maisha yangu. Si umenielewa? Na alivyo mweusi vile, napenda. Yeye napenda mvulana fulani hivi au mweusi na zile ndevu jamani kanikosha mimi. Jamani. Nikishaanza kumpa huba langu, akija katika kitanzi changu cha huba. Kaisha mbona? Sinaga shombovu mjini. Yaani ni aina tu ya kumpetipeti. Kumweka hapa akaja dakika 90. Achomoki.
Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni, si rahisi kupotea. Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni, si rahisi kupotea. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. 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 Oh.